Usinipite Mwokozi unisikie, nafikiri namba 13 tenzi. Usinipite Mwokozi unisikie. Mungu awabariki sana. Amen. Usinipite Mwokozi unisikie.
Unapozuru wengine, naomba usinipi. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, naomba usimame, usinipe kiti chako, kiti chako cha rehema, kiti nakitazama na kitaza ona magoti.
Tumuinulie mikono yetu juu. Tumuinulie mikono juu.
Tuinue mikono yetu juu tunapomwabudu Bwana. Nikiomba ni mwinulie Bwana sauti yako tunapomwita Yesu. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisikie. Wewe unapozuru, Yesu, Bwana Yesu, Bwana naomba
Tunapokwenda kwenye maombi sasa, tufumbe macho yetu na kila mmoja atakuwa akimwombea mwenzake. Usijiombee mwenyewe, muombee dada yako, muombee ndugu yako, muombee mwenzako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiwa Baba katika kicho, na Mfalme, tutakwenda kwenye maombi sisi na kila mmoja wetu Baba atakuwa akikupazia wewe sauti. Ninaomba ya kwamba utasikia Mfalme kutoka mbinguni, utampa kila mtu haja yake Bwana, utampa kila mmoja Mfalme lile ambalo Bwana anakuomba. Ninaamini wewe uko miongoni mwetu kuliunga neno mkono Bwana. Tumelichukua tu Mfalme, nami katika hali ya udhaifu na sitofahamu nyingi Bwana, ninaomba utanirehemu tu na kunishikilia Bwana Yesu. Nishikilie kanisa hili Baba, shikilie mchungaji, shikilia kila ndugu Bwana. Ninaamini ya kwamba unakwenda kutujibu, maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Samehe dhambi au kikwazo chochote ambacho kingekuwa miongoni mwetu kuzuia uwepo wako Bwana. Tunaamini kwamba Mfalme uko hapa Baba kujibu maombi haya, maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila mmoja omba, muombee ndugu yako, omba kwa ajili ya mahitaji yako, muombee yeyote yule. Mungu mpenzi, namleta mchungaji mikononi mwako, naleta kanisa hili Mfalme mikononi mwako, naleta wadada hawa na wandugu mikononi mwako, watoto hawa wadogo Baba, ninawakabidhi Mfalme Mungu wa mbinguni kwenye mikono ya Mungu isiyoshindwa. Wewe ambaye Baba ukizungumza neno moja Baba linatosha kabisa. Kwa neno lako Mwokozi umeumba dunia, kwa neno lako Mfalme umeleta nuru, kwa neno lako Baba ulituletea mkombozi, kwa neno lako Baba umetupa neema ya kukombolewa. Tunasimama watu waliokombolewa Mfalme, na kila mtu miongoni mwetu ambaye ana haja sasa, ninaamini Bwana uko kutujibu. Na kila mtu ambaye yuko hapa ambaye ni mgonjwa, wewe utamponya Mfalme, katika leo unyenyekevu na maombi ya kimya kimya, tukiombea na mmoja kwa mwingine, ninaomba uyasikie Bwana, kwa sababu Mfalme wanao wanakujua, wamesikia neno lako. Huo ni uzao wa Ibrahimu, ewe Mfalme. Nasi tunahubiri kwa sababu tunataka kuwaona wakiwa kule nje wanaingia Mfalme, bado hawajaingia kwa sababu hatujanyakuliwa Bwana. Itakapofika wakati wa kuondoka, Mungu, ulimwengu hauna rehema tena. Lakini wakati huu ungali bado wewe Mfalme unaita, ungali wewe Baba unasihi, unabembeleza na unaelekeza, unaonyesha Mungu mpenzi, tutumie kama vyombo mikononi mwako kwa kila ambacho tunakifanya. Tunashukrani sana Bwana kwamba wewe ni Mungu aliye halisi, haujatuacha, daima umekuwa nasi, umekuwa na kanisa lako Bwana, umekuwa na watoto wako Mfalme. Tusemeje Mwokozi? Tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa ujumbe Yehova. Tunakushukuru Baba kwa yote. Pokea sifa na shukrani, maana tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kuna aliye mgonjwa? Kama kuna mgonjwa yeyote, tafadhali unaweza kuinua mkono wako, tutakuombea pale ulipo. Au mwenye haja yoyote ambaye angehitaji maombi, utainua mkono tu, tutaomba pale ulipo. Baba yetu na Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, umejibu mengi. Umejibu mengi hatuwezi kuhesabu. Umetenda makuu sana Bwana, ungali unayatenda. Baba, wanao wamekuinulia mkono kama ishara ya imani walionayo Mfalme ndani yao kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na neno lako liko miongoni mwetu Bwana, na ni hai sana. Tunakushukuru kwa ajili ya Nabii Branham, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu Mfalme.
Tunakushukuru kwa ajili ya wito huu Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya karama na vipawa. Tunakushukuru kwa ajili Baba ya neno lako ambalo limedhihirishwa. Ndipo Mfalme, kila haja ambayo Baba imeinuliwa mkono, ikiwa ni ya masomo ama uhitaji wa kifamilia, ikiwa ni ya ugonjwa Baba au kumwombea mtu mwingine, ikiwa ni kwa ajili ya mtu mwenyewe muhusika Baba au mfalme ni mtoto, ninaomba Mungu ukutane nayo na yule ndugu dada akapokee kila alichokihitaji. Baba, jalia kwamba pata kuwa na mashaka. Tumepokea mengi, tunapokea na hili Mfalme, tunakabidhi mikononi mwako Mungu. Tenda Baba, maana tumeomba hayo kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana na wabariki sana. Amen. Ubeti wa mwisho kwenye wimbo huo mchungaji atakapokuwa anakuja. Fariji pekee
Wala sina mbinguni,